Polisi mjini Istanbul, Uturuki wametumia gesi ya kutoa machozi na risasi za mpira dhidi ya waandamanaji katika usiku wa pili ya machafuko baada ya kukamatwa kwa meya wa Istanbul Ekrem Imamoglu licha ya marufuku ya siku 4 ya kufanyika kwa maandamano hayo. Mwanachama wa chama kisicho na dini yani The Republican People's Party CHP, Imamoglu na mpinzani mkuu wa rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan alitarajiwa kutajwa kuwa mgombea urais katika uchaguzi wa urais wa mwaka 2028 baadaye wiki hii. Siku ya Jumatano alikuwa mmoja kati ya watu 106 walioshikiliwa kwa mashtaka yakiwemo ufisadi na kusaidia makundi ya kigaidi. Tangu wakati huo, viongozi nchini Uturuki wamewakamata watu kadhaa kwa machapisho ya uchochezi kwenye mitandao ya kijamii. Akijibu maandamano hayo, Rais Erdogan wa Uturuki amewashutumu wapinzani wake wa kisiasa kwa kushiriki katika maandamano hayo kwa kusema kwamba waandamanaji hao wamekiuka sheria kiasi kwamba wako katika hali ya kushambulia polisi wa Uturuki, kutoa vitisho kwa majaji pamoja na kuendesha mashtaka. Akihutubia umati wa waandamanaji nje ya ukumbi wa jiji la Istanbul, kiongozi wa chama cha Imamoglu CHP Ugur Ozeli ameishutumu serikali kwa kujaribu mapinduzi na kusema watu walikuwa na haki ya kuandamana. Waziri wa mambo ya ndani wa nchi hiyo Ali Yerlikaya siku ya Alhamisi asubuhi alitangaza kwamba polisi wamewatambua wasimamizi wa akaunti za washukia 261 mtandaoni ambao wanadaiwa kuchapisha maudhui yaliyochochea umma kwenye chuki, uhasama na uchochezi wa kufanya uhalifu. Ujumbe uliotumwa kwenye ukurasa wa mtandao wa X wa Imamoglu siku ya Alhamisi uliitaka Uturuki kusimama dhidi ya uovu huu kama taifa na kuwataka wajumbe wa mahakama na wanachama wa Erdogan kupambana na dhulma. Hii ni Sawasawa Digital, habari kiganjani mwako.